Tunapozungumzia juu ya unabii au huduma ya unabii, tutakwenda kugabula msehemu mbili: manabii wa Agano la Kale na manabii wa Agano Jipya. Tunaanza na huduma ya unabii ya Agano la Kale. Huduma ya unabii inahusika sana na kusikilizisha watu maneno au mawazo ya Mungu. Huduma ya unabii ina focus sana. Kazi yake, kazi ya nabii ni kusikilizisha watu basikie mawazo ya Mungu au neno la Mungu. Manabii wa Agano la Kale walileta mawazo ya Mungu kwa taifa la Israeli. Waliambia watu, enyi taifa, sikilizeni neno la Bwana. Mungu aliwapatia ujumbe, wakapelekea watu, na wanasema kwa jina la Bwana, wanaambia watu, sikilizeni, Bwana wa majeshi anasema hivi. Ni kusema kazi ya nabii ni kusikilisha watu neno la Mungu au mawazo ya Mungu au mipango ya Mungu.
Pensée ya Nzambe.
Ukisoma kitabu cha Hosea sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza, Yeremia sura ya 31 mstari wa 10, Isaya sura 1 mstari wa 4. Nabii Hosea anaambia watu sikizeni neno la Bwana. Yeremia anaambia watu hivyo hivyo, na Isaya naye anasema kwa ajili ya anaambia watu. Kwa hivyo kwa neno fupi ni kwamba nabii ni mtu mwenye kupelekea watu ujumbe wa Mungu.
Boyoka makambo Nzambe alobi, boyoka.
Nabii ni mtu mwenye kupelekea watu ujumbe toka kwa Mungu. Huduma ya unabii inahusika na unabii wa kitaifa.
Prophétique,
Mungu aliwapa watu huduma hii ili kutumikia taifa, kutumikia nation. Hii ndio huduma, ministere ya unabii. Ni tofauti na karama ya unabii. Niko nasema juu ya huduma ya unabii, tofauti na don na karama ya unabii. Mungu aliinua manabii au Mungu aliinua nabii kusudi atumikie taifa. Manabii walikuwa nabii wa taifa, nabii wa nchi. Mungu anamuinua kwa nchi, anamsimamisha awe msemaji wa Mungu, na anasema kwa ajili ya Mungu. Anapokea neno la Mungu, anasimama, anaambia enyi taifa, sikilizeni.
Message na peuple.
Hiyo ndio huduma ya unabii. Na ingawaje palikuwa manabii wengi, lakini Mungu alikuwa anasimamisha nabii huyu mmoja kwa wakati ambaye atasema kwa ajili ya Mungu. Na watu wote wanajua kwamba yuko nabii katika Israeli, yuko nabii wa Mungu sehemu fulani, nabii yupo ambaye anasema kwa ajili ya Mungu. Sema huduma ya unabii inahusika na kuwa nabii wa taifa, wa nchi. Hauko tu wa kanisa, hii haiko haihusiki na kanisa, hapana. Hii ni nchi au taifa. Donc Mungu alisimamisha nabii katika Israeli, au pia aliwatuma kwenda kwa mataifa, ni kusema watu ambao si wa Israeli, lakini wakiwa wanatokea wapi? Israeli. Hakuna nabii wa huduma ambaye haiko Muisraeli. Manabii wote ni wa Israeli, au manabii wote walikuwa wa Israeli. Ingawaje walienda kutumikia muinchi zingine, lakini walitokea wapi? Israeli. Huu ndo nabii wa huduma. Nabii alikuwa anapeleka mawazo ya mpango wa Mungu kwa taifa nzima, lakini pia manabii pia walikuwa wanapelekea watu mpango wa Mungu au ujumbe wa Mungu hata kwa watu binafsi. Anaweza simama anasema juu ya nation, au Mungu anamtuma kwa mtu binafsi, kama vile tuseme roi, nani mfalme, au kwa mtu fulani mwenyewe Mungu anataka kupeleka ujumbe kwake. Wakati yenyewe mfalme Daudi alimuua Uria, Mungu alimtuma nabii Natani kwenda kwa Daudi kwenda kumwambia maneno. Kwa hiyo manabii walipeleka ujumbe wa Mungu kwa taifa nzima na kwa watu binafsi. Kuna manabii ambao pia Mungu alipatia karama ya kufanya miujiza. Walipeleka unabii na wakafanya pia miujiza, lakini malengo makubwa ya nabii, ndio nataka tuelewe pale. Malengo makubwa ya nabii haiko miujiza, hapana, lakini ni kuleta mawazo ya Mungu kwa kuambia watu.
Mosala ya prophète
Lakini ikihitajika walifanya pia miujiza, waliponya wagonjwa, walifufua wafu, manabii walipatia watu chakula.
basalaki mpe bamiracle, baressuscitaki.
Mnakumbuka habari za Elisha mnyumba yule mwanamke mjane, chupa ya mafuta ilikuwa multiplier, ilikuwa ya mingi ya mingi ya mingi, yule mwanamke akauzisha akalipa madeni ambayo alikuwa iko nayo. Mnakumbuka Elia kwa yule mwanamke wa Sarepta,
Bozo
Mkono moja ya unga ilikuwa mingi, ilikuwa mingi, ilikuwa mingi, ikajimultiplie mpaka hawakufa tena na njaa.
Milaki.
Kwa hivyo manabii nao pia walifanya miujiza, lakini mpango wao kabisa au mpango wa Mungu wa manabii ni kuleta message ya Mungu kwa watu, kuambia watu Mungu anataka nini.
Prophète mpe basalaka me mosala na bango komema message ya Nzambe, kolika
Kwa hivyo kwa neno fupi ni kusema nabii ni kinywa cha Mungu.
na mokuse monoko ya Nzambe.
Nabii ni nani? Kinywa cha Mungu. Ni msemaji wa Mungu. Kwenye Mungu angesema, Mungu anamtuma nabii, uende useme, uende uambie watu hivi. Anasaidia taifa la Mungu kutembea sawasawa na mawazo ya Mungu. Na alisaidia pia wafalme kuongoza nchi sawasawa na mpango wa Mungu. Huduma hii ya unabii ilihitaji au inahitaji kuwa na hekima ya ajabu na kuwa msiri. Na huduma hii ya unabii ilihitaji pia kungoja maelekezo toka kwa Mungu, sema Mungu amuelekeze. Mungu anapompatia ujumbe, inabidi Mungu amwambie wende au ngoja kwanza, au hivi vitu nakuambia haviko vya saa hizi, ni vya wakati fulani vitafika.
Prophète aza moto oyo Nzambe.
Kwa hivyo nabii hakuwa mtu tu mwenyewe anapata message hapo hapo na pale pale bora kurupuka anaipeleka, hapana.
Prophète azalaka te nde azwi
Kwa na ngoja asikie mwelekezo wa Mungu juu inatakiwa pia kwa kutoa unabii pakuwe hekima ya ajabu ambayo haiko ya kawaida. Wakati yenyewe nabii Nathan alienda kwa Daudi, kama ukisoma Samueli wa pili 12:1 mpaka 6, utaona kwamba aliingia na hekima ya ajabu sana kwa Daudi na akaconvaincre Daudi. Amen. Palikuwa hekima. Nabii lazima awe na hekima.
Prophète esengeli
Nabii hataki kutumia akili zake mwenyewe. Ni lazima angoje kupokea neno toka kwa Bwana. Kama ukisoma historia katika kitabu cha Samueli wa pili 7:1 mpaka 6, Deuxième Samuel chapitre 7 verset 1 à 6. Nabii Nathani ilifika wakati ambapo mfalme Daudi anaenda kumwambia hivi aseme, sasa mfalme, mimi nataka nimjengee Mungu wangu nyumba. Nabii Nathani hakungoja kusikia sauti ya Mungu. Akamwambia Daudi, sawa, vyote viko mikono yako, jenga.
ye akomi kosenga
Pale pale Mungu akakuja kumwambia Nathani, kwa nini unamwambia vile?
Nzambe
Huyo Daudi alishamwanga damu za watu za mingi, hata nijengea tena. Mtoto wake ndio atanijengea. Mais Nathani alikuwa anamwambia wewe fanya tu, hakuna shida. Kwa hivyo nabii anatakiwa kuwa mtu ambaye anangoja kabisa mwelekeo wa Mungu, wala sio kukurupuka kwenda haraka haraka. Hivyo ndivyo alivyotumika. Majina ya nabii. Nabii anaitwa mtu wa Mungu. Samueli wa kwanza 2:27. 1 Samuel chapitre 2 27. Na Samueli wa kwanza tena 9 au 9:6. Nabii anaitwa tena mjumbe wa Mungu, un messager de Dieu. Kitabu cha Hagai, Hagai 1:13. Jambo lingine, nabii anaitwa mtumishi wa Mungu, serviteur de Dieu. Wafalme wa pili 17:23. Deuxième Roi chapitre 17 verset 23. Wafalme wa pili abami ba kabiri igice cha 17 ku murongo wa 23. Tunasema kwa lugha. Na Wafalme wa pili tena 21:10. Na ya tatu ni Jeremia 7:25, Yeremia 7:25. Nabii anaitwa muonaji, mtu anayeona. Ni kusema aliona ujumbe wa Mungu katika maono akapelekea watu. Samueli wa kwanza 9:9 au 9:9. Nafasi yote ile Mungu anaweza kuzungumuza na mwenye huduma ya unabii. Ni kusema aliwekwa pale na Mungu kuwa nabii. Hiyo ndio kazi yake. Tutasoma Yeremia 1:4 mpaka 10. Yeremia 1:4 mpaka 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ha Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen. Yeremia Mungu alimpatia kazi ya unabii. Hapana karama ya unabii, huduma ya unabii.
Nzambe apesaki ye ministère ya
Kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, utakuwa pale, utafanya kazi hii, utafanya kazi hii, utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii.
Sala mosala boye, mosala mosala
Hii ndio huduma ya unabii, kusema iko pale muda wote, saa yote, na Mungu anampatia maneno, paske Biblia inasema kwamba Mungu aligusa kinywa cha Yeremia akatia maneno, akamwambia, tazama, natia maneno yangu katika kinywa chako.
ministère.
Sema ni mtu ambaye kuna neno la Mungu iko pale, huyo ndo nabii. Mahusiano kati ya huduma ya unabii na nabii. Huduma hii ya unabii au ministeri hii ya unabii inahitaji mtu mwenye kukomaa sana kiroho, aliyewivya katika neno la Mungu, mwenye kujaa hekima na uwezo wa Mungu, anayejitenga na dhambi, anayejaa neno la Mungu na shujaa katika maombi. Taangalia mfano katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 18, tutasoma pale habari ya Eliya. Tuambie kwamba Eliya alikuwa mtu wa maombi na Eliya alikuwa nabii wa huduma. Tuangalie sasa makusudi makuu ya unabii wa huduma. Makusudi makuu ya unabii katika Agano la Kale yalikuwa ni kuwaletea watu ujumbe wa Mungu, kutabiri juu ya mambo yatakayokuja. Ilikuwa ni sehemu ya ujumbe wao, lakini haiko ndio objective kubwa. Ni kusema hivi, Mungu hakuinua manabii akawapatia huduma juu wao wanaambia watu tu vitakuyaka. Hapana. Mungu aliinua maprofeta na kupatia huduma juu batengeneze relation ya kila siku entre banadamu na Mungu. Hata kama ilifika wakati banaambia watu vitakuya, banaambia watu vitatokea, lakini haiko ndio objective kubwa. Sasa Mungu alibainua juu baba anaambia watu bitakuwa kesho, bitakuwa kesho yake, eske kesho mvula, haiko ndio ile, hapana. Mebalifanya kama hiyo kazi.
Atelemisi baprofete mpo bandaka
Sasa kuwa na mawazo mwakili yetu ya kwamba nabii tu kazi yake ni kuambia watu wewe vitakuwa kesho, ndo kazi yake tu ile, tutakuwa tuko tunaenda mbaya. Amen. Lakini anapaswa kudeal na relation ya batu leo na Mungu, biko na Mungu. Je, watu wanaishi wanampendeza Mungu? Kwa sababu message nyingi zenyewe maprofeta walileta ilikuwa ni kuambia watu baache zambi, banakasirikisha Mungu. Na ndio pale nabii asingelirizika kutoa profesi ya kuambia watu vitakuwa kesho wakati anaona kuna relation mbaya na Mungu. Atadili kwa na situation yao ya leo, Mungu aye na Mungu. Mnamtenda Bwana zambi, mnamkosea Mungu, hamko sawa na Bwana. Hiyo ndio ilikuwa inamhusisha sana, alikuwa anahuzunika sana juu ya ile. Hivyo hivyo aliweza kusema matukio ambayo yangeweza kutokea kama hawaachi dhambi. Na pia angeweza kuambia watu matokeo ambayo yatatokea kama wanaacha dhambi, kama wanatubu.
Mpe koyebisa biso
Tunakumbuka Yona alienda Ninawi, akaanza kusema, Mungu alimwambia wewe waambie watu ya Ninawi, kama hawaachi dhambi nitafanya nini?
Jonas akendaki mokolo Jonas ayaki koyebisa banini
Nitalunguza ile mwingine. Yona akaenda akasema vile. Donc kuna vitu vyetu tunaona benye habiko hata karibu ya neno la Mungu. Ndio benye watu leo biko nasema ndio vya unabii vile.
mona oyo na
Moya hivi vya kuogopesha kwanza watu, vya kuchanganya kwanza watu.
basalaka bato
Swate mtu anaweza kunguruma kama simba. Oh. Au anaanza kujitupa tupa chini, popo anaruka ruka, popo anazunguka zunguka, anazunguka, anavuruga watu, anavuruga na kule.
eloko moko
Au anaweza kutoa mimacho, sio anafanya vitu gani?
Donc asala
Donc anafanya vitu vimoja hivi benye binaleta kwanza panike, watu kwanza wanaogopa.
bato bandoko
Hiyo nayo ni nyingine shida, lakini jinsi tunaona Biblia inasema ni kusema haionyeshi vya kutoa macho, haionyeshi vya kutetemeka, haionyeshi vya kupiga mangumi kwa vibambazi, haionyeshi kupigana mateke, haionyeshi kuvuruga watu wanaenda kule, haionyeshi ile. Tuko pamoja kanisa?
correspondre te na
Ndio wenyewe leo watu wanasema tuko na roho mkanisa yetu.
nde yango
Tuko na roho leo, roho alisema leo, nabii alisema vitu vyenye hatuwezi kuona mu maandiko. Hiyo roho inatoka wapi? Paulo anasema kama mtu akiwa wa kiroho aelewi vitu tunasema, lakini kama anapenda kuwa mjinga aendelee mu ujinga wake. Mungu yeye anatumika njia zake na vitu wazi. Kuwa na akili ya kwamba mkanisa tuwe na nabii juu au nafanya vitu au nafanya vitu au nafanya vitu, watu wanafanya vitu vya ajabu, na kukataa kuwa na manabii wa Mungu ambao watakuja na kutuambia kenye Mungu anataka juu ya maisha yetu, tutakuwa tuko tunakwenda wrong. Hiyo ukisoma katika Isaya 1:18 mpaka 20, Hosea 11:1 mpaka 11 na Hosea tena 14:1 mpaka 7. Na unabii ambao ulikuwa unafanyika kule mbele ulikuwa na masharti. Nabii alipotabiri juu ya baraka alitia masharti, au palikuwa masharti kwamba wakati mwingine kama watu wakiitika kuacha dhambi na kumuelekea Mungu watabarikiwa, na kama wakubali kutubu watapata laana. Ukisoma Yeremia 18:1 mpaka 10 na kitabu cha Yona 3:4 mpaka 10. Manabii wote wa Agano la Kale walikuwa na matarajio, walikuwa wanaona ya kwamba itafika siku moja yenye Mungu ataadhibu wenye dhambi wote wa dunia. Na wote waliona ya kwamba itafika wakati ambapo Mungu ataanzisha justice hapa kudunia, ataanzisha haki hapa kudunia. Manabii wa Agano la Kale waliona ile na walitangaza ile, waliambia watu ile. Ukisoma Isaya 24:17 mpaka 23, Isaya tena 32:1 mpaka 4. Kwa maneno mafupi ni hivi, ni kwamba huduma ya manabii ilikuwa na malengo makubwa ya kutayarisha watu wa Mungu juu ya ujio wa nabii mmoja mkubwa wa mwisho. Tuko pamoja? Objective kubwa ya manabii wa Agano la Kale ilikuwa kutayarisha watu juu ya ujio, juu ya kuja kwa nabii mkuu wa wakati huu ambaye ni Yesu Kristo. Manabii walitabiri kwamba atateswa kwa ajili ya dhambi zetu na mwisho ataleta ufalme na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Hii ndio objective kubwa ya manabii. Haikuwa tu kufanya miujiza, haikuwa kuambia watu itakuwa kesho au haikuwa kuambia nini, lakini pia balihusika na kuandaa watu ya kwamba pata kujaga nabii mkubwa, nabii ambaye anapita manabii wote, ambaye atasafisha ulimwengu, atakufa, atateseka, atachukua dhambi za watu na mwisho atatayarisha dunia, ataleta ufalme wake na ataleta amani ya kudumu. Isaya alisema vile na wengine walisema vile. Kumbukumbu la Torati 18:15 mpaka 19, Luka 24:44 mpaka 49, 24, 44 mpaka 49. Ninasoma katika jina la Yesu. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo utokao juu. Yesu anatia wazi ya kwamba manabii wote wa tangu zamani walitabiri ya kwamba atakuja, atateswa na patakuwa ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpango mkubwa wa manabii haiko vile sisi tunawazia, kwa ni kuandaa taifa la Mungu juu ya kuja kwa Yesu Kristo, ambaye ndio nabii wa mwisho, na nyuma ya Yesu hakuna nabii mwingine. Tunasema hivi ya kwamba nabii wa mwisho ni Yesu Kristo, nabii wa huduma wa mwisho ni Yesu Kristo. Na mwenye alikuja kufunga unabii wa Agano la Kale ni Yohana Mbatizaji, ndio nabii wa mwisho kumalizia manabii wanadamu wa Agano la Kale. Na huyu ndio aliandaa kuja sasa ya nabii wa mwisho ambaye ni Alfa na Omega. Yesu ni nabii milele yote. Waebrania 1:1 mpaka 4, Hebreo 1 mpaka 4. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
Nzambe oyo alobaki epa
mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
baprophète, na suka ntango na biso na
Yeye kwa kuwa ni ngao ya utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri na uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lililo tukufu kuliko lao. Amen.
Amen.
Hili ndio andiko tunamaliza nalo. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii. Mungu alitumia manabii zamani, alisema na watu wa Mungu kupitia manabii zamani, lakini mwisho wa hizi siku anasema na sisi kupitia nani?
Tata oyo alobi na biso na nzela na Yesu Kristo
Mwana wake Yesu Kristo, mwenyewe alimweka kuwa mrithi wa mambo yote.
oyo atie
Kwa hivyo leo, mandugu wapendwa, hatuna mtu ambaye iko na huduma ya unabii, lakini watu wanaweza kuwa na karama za unabii.
mais bato bakoki kozala na don
Hatuna huduma ya unabii leo. Nabii wa mwisho ni Yesu Kristo kwa mujibu wa Biblia jinsi inavyosema.
toza na
Lakini maandiko lisema kama mtu ni wa kiroho aelewe hivi tuko tunasema, na mtu akitaka kuwa mjinga mwache kuwe mjinga.
don prophétique, mais Biblia na molimo.
Biblia iko wazi wandugu, tusingoje kujisumbua. Bwana asifiwe sana. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama mbele zako mchana huu wa leo kwa sababu umeturuhusu Baba kuwa hapa kwa siku hizi mbili tukijifunza kuhusu huduma mbalimbali.
Kwa maana kila mara unaongea na sisi, unaongea kupitia watumishi wako, unatuelewesha kufahamu neno lako Baba.
Na leo Baba tumezungumza kuhusu huduma ya unabii. Tumeanza kuangalia mambo yote kama tulivyofunua katika maandiko matakatifu tangu mwanzo mpaka mwisho.
Asante kwa maana unatupenda.
Tumekuja kupata conclusion katika Biblia ya kwamba siku hizi za mwisho unasema nasi kupitia Yesu Kristo.
Asante kwa maana unapenda kutufundisha tuelewe neno lako, tusije kupeperushwa na mpepo wa dunia.
Zamani ulisema na watu kupitia manabii, lakini leo nabii wetu ni Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu, neno hili lifanye kazi ndani mwetu.
Huyu ndiye unabii wote umekamilika ndani yake. Baba, tunaomba usaidie kanisa. Najua neno hili linaweza kuwa ngumu kwa watu wamoja, lakini Mungu ni neno lako mfalme.
Tumejua ya kwamba nabii wa mwisho ni wewe Baba.
Ni lazima kila mtu aweze kutii neno lako na kuliamini ili aweze kupata wokovu.
Asante Baba yetu Yesu.
Tasaidia kanisa letu tuendelee kuwa na mawazo sawa sawa na neno lako mfalme. Ninajua kwamba Baba, mpaka leo unafanya kazi. Unafanya kazi kupitia watu wako mbalimbali ambao unatumia. Hivyo Mungu, endelee kutusaidia kusudi tuendelee kusikia sauti yako Mungu ikitoka kwetu kupitia watu tofauti ambao utakuwa umechagua hapa kanisani. Baba, tunashukuru kwa maana utafanya hivyo. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Amen. Karibu kwa maswali.